Yep, bwana msanii Diamond Platnumz ameonekana kufunguka mengi yaliyokuwa mazito tena kwa uchungu mkubwa mara baada ya kuonekana kwa maneno maneno ya hapa na pale juu ya yeye na Zuchu pamoja na aliyekuwa mpenzi wake wa zamani kwa maana ya Sarah, ambaye Sarah wengi tumeweza kumfahamu mara baada ya kutambulishwa katika jukwaa la Wasafi Festival, ambapo Diamond mwenyewe alizungumza mambo mengi sana kuhusiana na Sarah na vile ambavyo alivyokuwa akimpenda na kutueleza kwamba ndiye mwanamke ambaye alitokea kumpenda sana, na lakini Sarah aliweza kumpiga matukio mengi sana. So Diamond ameweza kufunguka maneno hayo mara baada ya kuonekana kutokuwa na sintofahamu kati ya Zuchu pamoja na Sarah kuweza kurushiana rushiana madongo kupitia mtandao ya kijamii huko, na Sarah mara kadhaa amekuwa akiyajibu hayo madongo ya Zuchu wazi wazi, ijapokuwa Zuchu yeye amekuwa akitumia nyimbo sometimes kuweza kutuma hayo madongo yake, lakini pia interviews na clip clip baadhi ambapo anaonekana huyu ni kama vile anajishebedua fulani hivi, lakini Sarah yeye huwa anaenda Insta story yake na kuporomosha yale ambayo yote amekuwa yakimsumbua sumbua huko moyoni na kuelezea vile ambavyo alivyokuwa akipendana na Diamond na kumwambia kwamba wewe hakuna mwanamke ambaye atakuja kupendwa kama ambavyo nimependwa mimi. Yaani watu wanaweza kutambiana tambiana huko Sarah na Zuchu. So hiki nacho ndicho ambacho kilipelekea ugomvi wa Zuchu pamoja na Juma Lokole. Yaani chanzo kikubwa kilikuwa ni Sarah, ex wa Diamond Platnumz. So pia Sarah ameonekana kuja kuwa kama vile amekuja kuvuruga ama kuja kuingilia kati baadhi ya mahusiano ama watu wake wa karibu na Diamond Platnumz, ikiwemo Zuchu na familia na vitu kama hivyo. Lakini pia ikumbukwe Sarah tayari yeye yuko na familia yake, ameolewa, yuko na mume wake na ana familia yake, huku Diamond yeye bado hajaoa, lakini yuko na mahusiano, si ndio bwana, kwa kina Zuchu na tetesi zingine nyingi ambazo zinaendelea. So Sarah yeye amekuwa akionyesha kupaniki mara baada ya akiona vijembe vijembe vya Zuchu na vitu kama hivyo. So kupitia hayo basi Diamond naye akaamua kuvunja ukimya na kuzungumza yaliyokuwa mengi sana, na sio tu kuzungumza, amezungumza kwa uchungu kiasi ambacho anaonekana hapendezwi na hivi vitendo ambavyo vinazidi kuendelea huko katika mitandao ya kijamii. So Diamond Platnumz bwana ameweza kuzungumza na yeye, na kama ambavyo tunafahamu wasanii njia yao pekee ya kusema yaliyokuwa ya kwao basi ni mtandaoni. Mtandao wa Instagram, kupitia Insta story ya Diamond Platnumz Nasibu Abdul ameweza kuandika waraka ambao anaonekana alikaa chini akaandika na akaandika kwa uchungu sana. Diamond kwa kunukuu aliandika kwa kusema kwamba wewe kama ulishapita ulishapita, na kama ulishapendwa ulishapendwa, wakati wako umepita, na sasa hivi waachie wenzako na wao waweze kula matunda. Wewe ulikuwepo ukapendwa ukashindwa kuvumilia, na sasa hivi wakati wa matunda unataka tu kuonekana kwamba wewe ndiye mama la mama, na tulikupenda kweli, hatukatai, lakini tayari imeshapita na wewe ulitunyanyasa sana enzi zako, upo kwenye ubora wako na sisi tupo tumezeeka, kwa sababu wengine tulianza kuzeeka na tunaanza kuwa mahandsome sasa hivi. Kwa hivyo tukiwa tunakula matunda yetu na ambao wametuvumilia, basi tuache bwana. Wewe ulishindwa kuvumilia ukaamua uende zako kwa waliotuzidi, au sio bwana? Kwa hivyo na kuomba mama, punguza maneno, lakini pia kukutambulisha isiwe kosa, kwa sababu nilifanya vile tu ku appreciate na kuwafanya mashabiki zangu wamjue mtu ambaye alinifanya nikaandika nyimbo kali za mapenzi wakati huo, wamjue mtu ambaye aliutesa moyo wangu, waujue ukweli juu yako na vile ambavyo ulinifanyia mengi mazito. Kwa hivyo yale yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, na nilifanya vile kwa amani, sikusema kwamba kukutambulisha wewe basi ndio iwe chanzo cha kunigombanisha na watu ambao niko nao karibu ama watu ambao nawapenda. Yes, ni kweli nilikupenda, lakini muda wako tayari umeshaisha mamangu. Kwa hivyo endelea na mahusiano yako na heshimu mahusiano yako, lakini pia uilinde ndoa yako na uendelee kuishi maisha yako. Mimi nitabaki tu kuwa kama nilikuwa sehemu ya maisha yako, na wewe utabaki kuwa tu kama ulikuwa katika sehemu ya maisha yangu. Kwa hivyo ni mengi sana tulifanya na mengi sana umenifanyia, lakini nashukuru kwa yote yalishapita, ni miaka mingi sana. So Diamond alitiririka ujumbe huu ambao I say Ni ujumbe mrefu sana, lakini tu si ujumbe mrefu, pia ni ujumbe mzito sana. Kwa hivyo Sarah wakati wake sasa anatakiwa akae kimya, aendelee kulea familia yake, kumlea mume wake, kufanya mambo yake. Muda wake na Diamond ulishapita, kama ambavyo amesema hapo. Alipewa nafasi, alipewa thamani akashindwa kuitunza, alipewa heshima, lakini alijali sana pesa kuliko mapenzi, alijali sana pesa kuliko utu, kiasi ambacho alimfanya Diamond alie sana, alimfanya Diamond aandike ngoma kali za mapenzi. Lakini hasira hizo zilimfanya pia Diamond aweze kutoboa, kwa sababu zilimfanya andike nyimbo nzuri ambazo zikaenda kumtambulisha kwa watu, zilimfanya pia andike nyimbo nzuri ambazo zilienda kugusa watu, zilimfanya pia aongeze hustling katika utafutaji wake, na leo hii tunaiona. Yes, huyu ni Platnumz kweli kweli, mtu ambaye ni mwamba kweli kweli Afrika, na amekuwa akifanya vizuri tangia hapo alipopata mwanya wa kutoka kimziki. So Sarah ashukuriwe bwana. Mashabiki wa Diamond, kuna wakati mnabidi mumshukuru Sarah kwa sababu ameweza kuonyesha kile ambacho Diamond labda asingeweza kukifanya kwa wakati ule bila ya yeye kuweza kumpiga matukio ama bila ya yeye kuweza kumpa hasira za hapa na pale na vitu kama hivyo. So hayo ndio maneno ambayo ameyazungumza Diamond Platnumz kupitia Insta story yake kuhusiana na hili bifu ambalo walikuwa likiendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Zuchu pamoja na Sarah. Na mimi nikaona bwana, si mbaya, kwa nini nikae nalo? Nimeliona mimi na kwa nini nisililete hapa kwa mdau wangu wewe Perfect Bongo TV, naweze kuja kupata ule ulaji wako wa mastori makali ambayo yana bang bang na kutokea huko mitandaoni, basi naweza kupata chochote kitu, au sio bwana? So nikaamua nikusogezee na wewe mdau wangu uweze kuenjoy, uweze kujua ni nini ambacho kinaendelea huko mitandaoni na uweze kufahamu juu ya kile ambacho kimekuwa kikitokea. So wakati ni wako sasa kuweza kudondosha maoni yako juu ya hili penzi la Diamond na Zuchu. Limekuwa likizua migogoro migogoro, na wamekuwa wakiachana na kurudiana mara nyingi nyingi zaidi, na ndio ambao nahisi wamedumu sana kwa kipindi cha wakati mmoja, na ndio penzi ambalo limezua bifu bifu nyingi, ikiwemo Juma Lokole, bwana, ikiwemo wakina Sarah hao, hata wakina Esma. Nitakuletea mastori yote ambayo yanawahusu hao. So nataka nisikie wewe ukisema hili penzi kwa jinsi unavyoliona litamfanya Diamond Platnumz kufika mbali ama Zuchu kufika mbali, ama litazidi kugombanisha watu, kwa sababu Diamond ako na watu wengi nyuma ambao wanamfuatilia, ako na watu wengi nyuma ambao wanampenda, familia, ndugu, jamaa na marafiki, lakini pia Zuchu hivyo hivyo. So drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki. Lakini pia nikukumbushe tu kwa ambaye bado hujasubscribe, hujachelewa, wakati wako ni sasa. Ili kuwa mwanafamilia wetu, jambo ni rahisi sana. Cha kufanya ni kubonyeza hayo maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe hapo chini, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa mwanafamilia moja kwa moja, ambapo tayari utakuwa umetusubscribe na utakuwa unapata habari na matukio yote ambayo yanazidi kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, na utakuwa umetisha zaidi. Hii ni Perfect Bongo TV. Endelea kuwa karibu na sisi, endelea kutufuatilia, endelea kulike, kushare na kucomment video zetu. Perfect Bongo TV, yes, we are perfect. Mpaka wakati mwingine.